Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha katika neno la Mungu siku ya leo. Mimi ninayekuletea neno la Mungu naitwa Mchungaji Cosmas Munzari Kanunu, na wengi wanapenda kuniita mzee wa Sauti ya Tumaini. Nimeshalikubali jina hilo kabisa, kwa maana kila mwanaye kupigia mzee wa Sauti ya Tumaini hujambo, na mimi nasema si jambo. Kwa hiyo nimeshakubali kabisa na kwamba tunaendelea sasa na masomo yetu na tunaendelea kumshukuru Mungu. Wasikilizaji wangu wengi kabisa ambao wametapakaa katika Tanzania hii na nje ya Tanzania wananisikiliza kila kunapoitwa leo, wengine kwenye mitandao. Kweli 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 ninawashukuru sana. Lakini tulikuwa tukijifunza matendo mema yalivyo na nguvu katika maisha ya Mkristo. Matendo mema. Na kitabu chetu kinachotuongoza ni ile Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka ule wa 46. Ndicho kifungu mama ambacho kimetuongoza kabisa muda mrefu sasa. Na mpaka tunapoongea na wewe nimeshafundisha matendo ya kimwili sita. Nimefundisha matano na leo nataka niingie la sita, ambayo yana nguvu kubwa sana na Mungu anayatazama. Na katika kifungu chetu mama kinasema hivi, wakati mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika zake wakiwa pamoja naye, mataifa yote, lugha zote, rangi zote, kila mwanadamu kwa kifupi atasimama mbele za Bwana. Kisha naye Yesu sasa atawatenga watu makundi mawili. Hili ndiyo somo tunaoendelea nalo. Sasa tulipokuwa tukiangalia vifungu, akasema sasa walio mkono wa kushoto atawaambia ondokeni. Hapo ndipo ilipokuwa shida. Kwa nini waambiwe ondoka? Kwa nini waambiwe ondoka? Halafu wale walio mkono wa kulia awaambie ingieni katika ufalme wa Baba yenu. Sasa hili ndio lilikuwa swali letu. Wasikilizaji wengi wakaniambia kwa nini waondoke? Wameokoka, wanamuomba Mungu, wanafunga, wanakesha, wengine wanafanya, kwa nini waondoke? Yesu akawa ameorodhesha matendo sita katika kifungu hicho. Kitu cha kwanza anasema, kwa nini wataingia katika ufalme wa Mungu? Alikuwa na njaa wakamlisha. Kwa nini wataondolewa? Alikuwa na njaa hawakumlisha. Tendo ambalo tuliliongea tukalifafanua, tukalipanua, tukalipanua kabisa. Lakini tendo lingine anasema alikuwa na kiu wakampa maji. Lakini pia ndio maana wataambiwa ingieni. Lakini alikuwa na kiu hawakumpa maji. Atawaambia ondokeni. Tendo la kawaida kabisa, maji ya kunywa kama yalivyo. Lakini kitu kingine alichokisema, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, ingieni. Nilikuwa mgeni mkanikaribisha, ingieni, mlinitendea tendo jema. Lakini watakaoondolewa atasema nilikuwa mgeni hamkunikaribisha, ondokeni hapa. Kwa hiyo tuliangalia yale matendo yote yale, nikayaangalia kulisha wenye njaa, kuwanywesha ambao hawana maji, kuwakaribisha wageni, kuwavika walio uchi, kuwahudumia walio wagonjwa. Leo naingia jambo la sita. Nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama. Hili ni neno ambalo liliwapa shida kidogo wanafunzi, kwamba Yesu awe kifungoni halafu sisi tukamtazame. Akasema, Bwana, ni lini tulipokuona huko kifungoni tukaja kukutazama? Ni lini? Ni lini ulipokuwa umefungwa halafu sisi watoto wako tukaja kukutazama? Yesu anajibu kwa kifupi, Kadiri mlivyowatendea waliokuwa pamoja nanyi, anawaita wadogo hao, mlinitendea mimi. Kwa hiyo wakati wanaliongea, wanafunzi pengine hawakuelewa. Hawakuelewa kwa sababu Yesu alikuwa hajawahi kufungwa, alikuwa hajawahi kabisa. Ukisoma Zaburi ile ya 102, mwandishi Daudi anaeleza kitu ambacho ni kigumu sana. Ni kama alitabiri, kwa sababu anasema ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kuwafungua walioandikiwa kufa. Ngoja niseme kidogo. Katika dunia kuna magereza, na magereza zote duniani kuna watu ambao wamefungwa na wakahukumiwa kifungo chao kufa au kunyongwa. Ni kama Daudi alitabiri Yesu atasikia kuugua kwao aliyefungwa. Halafu kazi nyingine, akisikia kuugua kwao waliofungwa, atafanya kazi moja na kuwafungua sasa walioandikiwa kifo. Tunapozungumza habari za magereza ni nyingi sana. Tunapozungumza habari za magereza ni nyingi sana. Kuna watu wametabiriwa kufa, wakaenda watu kwa waganga wakayasemea majina yao kufa. Hilo nalo ni gereza. Kwa hiyo tunapofika mahali tunawaombea, wanatoka katika kifungo walichoandikiwa na waganga wa kienyeji kufa. Maana yake tumemtendea Yesu. Tumemtendea Yesu. Kwa hiyo lazima tufike mahali tujifunze sana kwamba unapomwombea mtu amefungwa na mapepo, amefungwa na mizimu, amefungwa na mateso, amefungwa na nguvu za giza, akafunguliwa, yule mtu akatoka katika shida yake, maana yake ni kwamba hapo umemtendea Yesu. Ndiyo sababu ukisoma kwamba Yesu alipokanyaga kwa mara ya kwanza hekaluni, alipokanyaga Yesu kabisa, ukisoma ile sura ya 4, anazungumza mstari ule wa 18 katika kitabu cha Luka, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuwaacha huru waliosetwa.
Biblia inasema katika kifungu cha 33 Luka 4, na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kubwa. Ndani ya hekalu amemaliza kufundisha, amemaliza kusema ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yake. Roho wa Bwana amemtuma kuja duniani kuwafungua waliofungwa. Biblia inasema ndani ya lile hekalu palikuwemo na mtu mwenye roho chafu. Tena hapa alikuwa kwao. Hebu ngoja tuisome historia hii ili uifahamu vizuri. Yesu amemaliza kubatizwa. Mstari wa 14 katika Luka sura ya 4 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa habari zake mwenyewe. Biblia inasema Roho yeye sasa akasema sasa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwafungua, kuwatangazia wafungwa waliofungwa wapate kufunguliwa. Magereza ni mengi. Ndio maana Daudi anasema Zaburi 102 kwamba ili awafungue walioandikiwa kufa na kuwafungua wafungwa ambao wameandikiwa kufa. Sasa wakati anafundisha hivyo, Biblia inasema mle ndani ya hekalu, maana Biblia inasema mstari wa 31 sura ya 4 ya kitabu cha Luka nasema akashuka mpaka Kapernaumu, mji ule wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Yesu lilikuwa na uwezo. Ndio sababu mimi huwa ninawaambia watakatifu wa Bwana ya kwamba neno la Yesu lina uwezo. Yawezekana ukawa unasoma neno la Mungu tu kama unavyonisikiliza sasa ukafunguliwa, ila watu hawaamini. Kuna magonjwa mengine, fika mahali uamue kitu kimoja tu, mimi kwa ugonjwa huu lazima nidili na Yesu. Wewe kama wewe umeandikiwa kufa, haizalishi kwa waganga, una mapepo ya ukoo, una rana za ukoo. Unajua wengine mmezaliwa, mnaonisikiliza, mkaitwa majina na waganga wa kienyeji. Unaweza ukaitwa jina ambalo ni na mganga wa kienyeji, au umeenda kwa waganga halafu baba yako akapigiwa ramli, akaambiwa huyu analilia jina la bibi yake, mwiteni.
Malela. Na kwa Kisukuma Malela maana yake ni kulia. Ulizaliwa wakati wa msiba, watu walikuwa wanalia. Sasa lile jina ukiitwa Malela linakufunga. Si unanielewa vizuri? Linakufunga lile jina Malela, maana yake ulizaliwa wakati wa msiba, watu wanalia, halafu na wewe ukazaliwa, halafu baadaye ukakua wala ujui, na wewe unaitwa Malela, Malela, Malela. Maana yake walilia, wanalia, sijui wanalia. Basi lile jina likakukamata kwa sababu uliitwa jina la kwenye msiba. Kama unanisikiliza vizuri, likawa limekuweka kwenye gereza la msiba. Ndio maana Zaburi inasema kwamba walioandikiwa kufa, au nielewi vizuri, walioandikiwa kufa awafungue. Ngoja tuliangalie hili kwa njia ya kiroho kwanza, halafu tutalileta katika magereza ya kawaida. Kuna watu mmeandikiwa kufa, mmeitwa majina ya kufa. Unaweza ukaitwa Mateso, halafu lile jina likatengeneza mateso kwenye maisha yako, likatengeneza lile jina likatengeneza. Hebu ngoja nije kwa njia hii, utakubaliana na mimi. Ngoja nikwambie, Abrahamu lilibadilishwa jina lake kwa sababu lile jina Abrahamu lilikuwa ya maana ya mtu asiye na msimamo. Abrahamu ndio sababu alipochelewa kuzaa, yani mtu asiye na imani, mwenye kupungukiwa imani. Abrahamu mwenye kupungukiwa imani. Halafu lile jina likawa limetengeneza maisha ya Abrahamu kuto kusimamia katika kile ambacho Mungu amemwambia. Sijui kama uko pamoja na mimi, haleluya. Maana yake alipoambiwa tu na mke wake muingilie huyo mjakazi, akakubali. Biblia inasema akasikiliza sauti ya mke wake, hakusikiliza sauti tena ya Mungu. Akalala na Hajiri, Hajiri akabeba mimba, akazaa mtoto akamwita Ishmaeli. Halafu kwa kutokupambanua, Abrahamu anaenda mbele za Bwana, anamwambia umbariki huyu Ishmaeli, maana huyu ndiye atakayerithi. Wakati Abrahamu ameambiwa ya kwamba Sara atazaa mtoto, alihitaji abaki katika imani ya kwamba Sara atabeba mimba tu na atazaa mtoto na nitamwita Isaka. Alihitaji abaki Abraham katika imani hiyo. Unajua hawa watumishi wangu wa hapa kanisani, Mchungaji Segeleti pamoja na Mwinjilisti Paulo, wanafundisha habari za imani. Wajitekee mapema. Yaani Abraham alihitaji kuteka mtoto kabla hajazaa mtoto, na Sara alihitaji ateke mtoto kabla hajazaa mtoto, awe na hakika ya kwamba mke wangu Sara atazaa tu, na Sara awe na hakika ya kwamba nitabeba mimba tu pamoja na uzee huu, maana Mungu amesema. Lakini lile jina lilikuwa limewafunga, limewakamata. Ndio sababu Mungu Anafanyaje? Anamwambia kuanzia sasa hutaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu. Sio Abraham, sio kuanza na A, aanze na I, Ibrahimu. Anasema maana sasa wewe utakuwa baba wa mataifa. Yaani alimwambia wewe nakubadilisha jina, maana hili jina limekufunga, wewe ni mfungwa, utaitwa Ibrahim na mkeo, na yeye hataitwa tena sasa jina la Sarai. Sarai maana yake ni kwamba mtu mwenye kupungukiwa na imani ataitwa Sara, mama sasa wa mataifa. Kuanzia pale anabeba na mimba, anamzaa na Isaka. Si kama mnanielewa vizuri. Kwa yale majina yalikuwa yamewafunga. Haya, tuje kwa Yakobo na kueleza mafungu, ufungo wa kiroho, gereza, watu wanavyowekwa katika magereza ya kiroho. Yakobo ni jina, lakini maana yake ni mdanganyifu. Si kama unanielewa vizuri. Maana yake ni mtu mwenye kudanganya, anadanganya. Alimdanganya baba yake, aliambiwa na mama yake kwamba unajua bwana, mwenzako Esau anataka kubarikiwa, tutengeneze uongo. Na Yakobo kwa sababu ya jina lilikuwa limemfunga akakubali. Wakachinja mnyama, akavikwa ngozi, amekubali kwenye mikono. Wakachukua mavazi ya Esau akavikwa. Halafu anaenda kwa baba yake bila kuogopa, anamwambia baba, na kuomba unibariki. Anamuuliza wewe ni nani? Anasema mimi ni Esau, nimekuletea mawindo. Wakati wamepika na mama yake, wamedanganyana na mama yake, wamekubaliana na mama yake, wanakwenda kuiba baraka za mtu. Kwa hiyo jina Yakobo likawa ni udanganyifu. Mungu hakulipenda kwa sababu lilikuwa limemkamata. Na ndiyo sababu hata yeye alipokwenda kuoa alidanganywa. Alimpenda Raheli, lakini usiku akabadilishiwa akapewa Lea, kwa sababu ni muongo, yeye mwenyewe alifanya. Maana yake ndio maana Paulo anaandika katika Wagalatia kwamba mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hiyo kila alichokipanda ndicho alichovuna Yakobo. Anapewa mke mwingine badala ya yule aliyempenda. Kwa sababu gani? Yeye alidanganya, akamdanganya baba yake, akachukua baraka za Esau, na kwa sababu alipanda uongo na yeye akapokea uongo. Kwa hiyo lile jina Yakobo likawa ni chukizo mbele za Mungu. Ndio sababu akamwambia kuanzia sasa hutaitwa tena Yakobo, bali utakuwa Israeli. Maana yake nini? Wewe utakuwa taifa teule. Kwa hiyo tunaposema Israeli, maana yake ni taifa teule, ni jina. Liliondolewa jina la uongo, likaondolewa jina la udanganyifu, likaondolewa jina la Abrahamu, jina la kupungukiwa imani, likaondolewa jina la Sarai, akawa Sara. Haya majina yalikuwa yanawafunga. Kwa hiyo yawezekana na wewe ninaongea na wewe leo, umefungwa, umeitwa jina likakukamata katika ulimwengu wa roho, likawa jina la laana yako. Ndio sababu nilikuwa kifungoni, mkaja kunitazama, mkaja kunitoa. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenituma. Bwana amenituma. Bwana mwenyewe ndiye aliyenituma. Amenituma kwanza kuwafungua waliofungwa. Kama unanielewa vizuri. Amenituma. Roho wa Bwana yu juu yangu, mstari ule wa 18. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Waliofungwa na majina ya laana wafunguliwe katika magereza hayo. Walio na magonjwa ya kurithi wafunguliwe katika magereza hayo. Sasa wakati anafundisha, wakashangaa watu. Mstari wa 33 unasema, na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Anasema, nakujua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka, asimzuru neno. Mshangao ukawashika watu wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana aamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao wanatoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Akatoka akaingia katika nyumba ya Simoni. Mstari wa 38, naye mkwewe Simoni, mama yake mkewe, alikuwa ameshikwa na homa, yani ana malaria. Tena inasema malaria kali. Sasa akaomba kwa ajili yake, akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka. Mama yake, mama mkwe na Petro akaanza kutumika. Hawa walikuwa wamefungwa katika magereza ya kiroho. Ndio Yesu anasema, nilikuwa kifungoni, nilikuwa kifungoni, mkaja kunitazama. Nilikuwa kifungoni, mkaja kunisaidia. Wewe unayenisikiliza, inawezekana kabisa jina ulilo nalo limekufunga hata usizae. Maana kuna mizimu mingine inakamata matumbo kama mizimu ya kina Raheli, kama mizimu ya kina Hana ilikamata yale matumbo wasizae. Mizimu hilo limekuwa ni gereza kwako. Kuna wengine wamekamatwa na laana, wako kwenye magereza, hawaolewi, wanakataliwa tu na wanaume. Yani akichumbiwa anaachwa, anachumbiwa anaachwa. Hilo ni gereza ambalo wewe umefungwa. Kuna wengine familia zao zimefungwa na kelele.
Fujo kila leo, hawajui hata zinatokea wapi. Mama ni mkali na baba ni mkali. Hilo limekuwa ni gereza la familia yako. Yesu anasema ya kwamba ni kazi yake kuwafungua watu. Hata leo unapolisikiliza hivi, huyu alikuwemo kwenye sinagogi, haizalishi wewe ni Mkristo. Unajua watu wanajifariji sana, mimi, alafu wanasema kama dhehebu, mimi ni Mbatisti, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mluteli, mimi ni Mwangalikana. Shetani haangalii wewe ni Mbatisti, haangalii wewe ni MAGT au ni MTAG au ni Mpentekoste au ni wa FPCT au wewe ni Mluteli au ni Mkatoliki. Yesu anacho, shetani huwa anaangalia mtu amesimamaje na Mungu wake. Na yawezekana jina ulilolitwa ndio limekukamata. Na wengine tunaitwa tu majina hata huyajui. Unapoitwa maana yako unapoitwa kwa mfano Esther, neno Esther maana yake aliyechaguliwa kuwa malkia au aliyeshukiwa baraka. Kwa hiyo jina huwa linatengeneza. Kwa mfano mimi unaposikia naitwa Cosmas, maana yake ukiandika vizuri ni Cosmos. Maana yake ni C O S M O S. Maana yake ni sauti ya ulimwengu. Na neno hili limeshakatimia. Sasa hivi ninapohubiri, maana yake mimi ni sauti ya ulimwengu, kama Yohana, sauti inayolia nyikani. Sauti Yohana maana yake ni mtengeneza njia. Kila jina linatengeneza maisha, na ndio maana Yohana alikuwa na nguvu kabisa, kwa sababu anatengeneza njia. Alikutana na mateso mpaka hata kukatwa kichwa, kwa sababu unapotengeneza njia, ninapohubiri kama Cosmos, maana yake ninapozungumza na ulimwengu ninajiamini, na katika ulimwengu kuna vitu vingi nitakavyokutana navyo. Jina linaweza kuwa limekufunga, msikilizaji wangu. Mtu anaitwa huzuni, mtu anaitwa matatizo. Unajua watu mnaitaka majina bila kujua kwamba linaweza kutengeneza kitu asili likamfunga akawa mfungwa. Masumbuko, huyu nitamuita sumbu, huyu nitamuita dharau. Alafu mna majina rahisi nyinyi kina mama, dharau, eti kwa sababu umedharauliwa na mwanaume. Wewe huyo mtoto unamtengenezea laana, atadharauliwa mpaka na mume wake. Iteni tu yale majina, yani iteni tu. Jina huwa linatengeneza kitu sahihi, anakuwa mfungwa. Ndio Yesu anasema, nilikuwa mfungwa mkaja kunitazama, nilikuwa mfungwa mkaniijia. Kwa hiyo unapookoka, kazi yako ni kulitenda hilo tendo jema la kuwafungua watu. Sasa watu wameachia wachungaji tu kuwafungua watu. Nataka nikwambie, hata watoto wako unaweza ukawafungua, hata wewe mwenyewe unaweza ukajifungua kutoka katika laana. Kama ulikuwa pamoja na kile kipindi cha watumishi wa Bwana walipofundisha habari za imani, yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, walizungumza vizuri sana wale watumishi wa Bwana. Walisema yeye mwenyewe aliamua kujitoa katika gereza la damu, la kutokwa na damu, akaamua mwenyewe akasema ra.
Haizalishi ninatokwa na damu, nitakwenda nikaliguse pindo la Yesu. Tena Biblia inasema akapita nyuma ya watu, nyuma nyuma kwenye mgongo wa Yesu, hata Yesu hakujua. Ila kwa sababu Yesu alipokuwa akitenda kazi alikuwa anasikia mwili wake kumetokea kitu. Lilipoguswa tu lile pindo, kwa sababu yeye mwenyewe aliamua kuponywa na pindo la Yesu. Sio aliamua kuwekewa mikono na Yesu, aliamua kujitoa katika gereza kwa njia ya pindo la Yesu. Na alipokwenda kuligusa lile pindo tu, alikoma, ile damu ikakatika, kwa sababu aliamua mwenyewe. Hata wewe unaweza kujitoa mwenyewe katika gereza. Kwa nini ukubali kukaa na madonda ya tumbo? Shika tumbo wewe mwenyewe, kemea kwa jina la Yesu. Kila siku funga, mwambie Bwana, haya madonda ya tumbo nimechoka nayo, kwangu limekuwa ni gereza. Hii BP inayopanda nimechoka nayo, kwangu limekuwa gereza. Si kama mnanielewa? Ukinielewa unapona. Ukinielewa unatoka katika shida. Ukinielewa unafunguliwa. Yesu yupo kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye magereza yao. Ndio sababu anasema, nilikuwa kifungoni ukaja kunitazama. Yesu anaenda kwa mama mkwe na Petero, maana amefungwa na malaria kali. Anafika, anamuombea, malaria inamwacha, anaanza kufanya kazi. Kwa hiyo Yesu alijua ya kwamba mama mkwe na mwanafunzi wangu, mama mkwe na mtume wangu, mama mkwe na Petero ni mgonjwa. Ngoja niende nikamfungue atoke katika gereza la homa kali. Na kuambia leo, wewe unayenisikiza, kuanzia sasa una presha, weka mikono kwenye kifua, kemea hiyo presha. Hujaumbwa uwe na presha. Una madonda ya tumbo, weka mikono kwenye tumbo, kemea. Leo, kesho, hata kama ni mwaka mzima, mpaka Yesu atende muujiza, akufungue utoke katika ufungwa huo. Miguu inawaka moto, weka mikono yako, jifungue, toka kwenye mateso kwa jina la Yesu. Ninatamka hata sasa. Mungu wa mbingu na nchi akuinue. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kuelewa haya. Gereza lingine ni gereza la kawaida kabisa, magereza yanayojengwa na wanadamu. Je, umeenda kuwatazama wanaofungwa magerezani? Yesu aliingia gerezani kwa njia ya Roho Mtakatifu. Aliingia gerezani kwa njia ya Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16, Biblia inaeleza vizuri kabisa watumishi wa Mungu. Biblia inaniambia basi hapo wakafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini baba yake alikuwa Myunani. Mtu huyu alishuhudiwa vyema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamchukua akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuweko kule pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa baba yake ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita katika mji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee waliokuweko Yerusalemu, ili wazishike. Makanisa, sio kanisa, makanisa. Na hapa ndio maana Wabatisti huwa hatukubaliani na neno kanisa moja la nchi au la ulimwengu.
Huwa tunatumia neno makanisa ya Wabatisti Tanzania kwa sababu kila kanisa lilikuwa na uhuru wake na kuabudu kama Mungu alivyoliongoza na mtumishi wa mahali pale alivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunatumia neno makanisa. Na makanisa, Biblia inasema yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu ikaongezeka kila siku. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho wasilihubiri lile neno katika bara Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bitinia, lakini Roho wa Yesu akawapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, akamwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi ya kwamba wavuke waende Makedonia wakawasaidie. Mfungwa mmoja aliyekuwa amefungwa katika magereza akamuona Paulo katika ndoto huko Makedonia, hawajafika. Basi alipokwisha kuyaona maono yale, Biblia inasema wakaamua kwenda Makedonia kwa sababu waliona ya kwamba Mungu amewaita kuwahubiri habari njema watu wa Makedonia. Wakanoa nanga sasa kutoka Troa, maana yake wakasafiri kwa bahari. Siku ya pili wakafika Dekapoli. Mstari wa 13 Biblia inaniambia hata siku ya Sabato sasa wakatoka nje ya lango wakaenda kando ya mto ambapo wakadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Biblia inaniambia wakasema na wanawake waliokutana mahali pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, aliwasikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ili ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Biblia inaniambia akabatizwa yeye na nyumba yake yote. Halafu akawaambia wakae kwake. Wakaingia nyumbani humo wakakaa kwake. Sasa wakawa sasa wanaenda kuabudu. Mstari wa 16 unasema kijakazi kimoja walipokuwa anakwenda kuabudu, ana pepo la uuguzi, akawakuta, ambaye alikuwa amewapatia bwana zake faida nyingi. Alikuwa ametajirisha watu wengi kwa uganga wa kienyeji. Akamfuata Paulo, akapiga kelele, akasema, wewe ni mtumishi wa Mungu uliye juu, unayewahubiria watu njia ya kuokoka. Alifanya hivyo mara nyingi. Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyemweka mama huyu kwenye gereza, toka. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 18. Bwana zake sasa, wale waliopata faida, wale waliokuwa wamejipatia uchumi, wale ambao walikuwa wametajirika, wale ambao walikuwa wamejipatia hela nyingi kupitia binti huyu, ndugu zake, baba zake, babu zake, wajomba na watu wote wengine na wahemba wake waliokuwa amewapatia faida kubwa, wakaondoka wakaenda kwa mahakimu wa mabaraza kama tulionayo sasa. Wakasema hivi, watu hawa wanachafua sana mji wetu. Watu hawa wanachafua sana mji wetu. Kwanza wanatangaza habari ya desturi ambazo sisi sio halali kuzipokea wala kuzisikiliza, na kwa kuwa sisi ni Warumi. Tarehe mstari ule wa 21. Sisi sio Wayahudi, sisi ni Warumi. Kwa nini watuletea habari za Yesu? Sisi tuna kanisa letu la nchi, tunaabudu na mizimu na sanamu. Vipi hawa wamefungwa? Halo, makutano wakaondoka, wakawaendea wale mahakimu, wakawafuata akina Paulo, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, mateso ya kidunia kabisa. Na wakisha kuagiza hivyo, wakasema hawa dawa yao sasa peleka mahakamani. Wakatupwa gerezani, wakaamuru walinzi walilinde lile gereza vizuri kabisa, wasije wakatoroka, maana yake wanahitaji wauawe Paulo na Sila. Hakuna njia. Timotheo wameshamwacha, anaendeleza kazi ya Mungu kwenye makanisa, ni mchungaji, anahubiri, amechukuliwa Sila. Sasa wameondoka hao wamishonari, wanakamatwa, wanafungwa ndani ya gereza, gereza kabisa. Ndio maana Yesu anasema nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama. Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawaburuta gerezani, wakaamuru walindwe. Naye alipokwisha kupata amri, wakawatupa katika chumba cha ndani, wakawafunga miguu na mikono. Ilikuwa adhabu kali sana, wasije wakarudia kuhubiri, watoke ili wafe. Yesu akalitembelea lile gereza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Biblia inaniambia mstari wa 25, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwambia nyimbo za kumsifu Mungu. Wako kwenye gereza wamefungwa, lakini wanaimba na wafungwa wengine wamewasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la nchi, misingi ya gereza ikatikisika, maana Yesu ametembelea pale. Mara milango ya gereza ikafunguka, vifungo vya miguu ile mikatali ikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza alikuwa amelala. Alipoamuka, alipoangalia, milango ya gereza imefunguka, milango ya gereza imejifungua. Akataka kujiua, lakini Biblia inasema Paulo akapaza sauti yake akasema kwa nguvu, usijiue mtumishi wa Bwana, sisi tuko mahali hapa. Yule mlinzi aliyeamua kulinda akasema taa ziletwe jamani. Kisha wakaleta taa, wakatoka. Sasa wakawaona Paulo na Sila na zile pingu zimeshafunguka tayari, wameshatoka mle gerezani. Akawaambia jamani, njoni. Wakatoka nje. Bwana zangu, anasema sasa yule mlinzi, nifanye nini na mimi niweze kuokoka? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Mungu kwa ufasaha na waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha moja kwa moja usiku ule nyumbani kwao kwake, akawaosha mapigo yote. Biblia inaniambia ya kwamba akawaleta juu ya nyumba yake, akawaandalia na chakula, akafurahi kwa sababu yeye na mke wake na watoto wake wameokoka. Gereza limefunguliwa na nani? Na Yesu. Yesu anasema nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama. Hili ni gereza lililokuwa la kawaida. Kulipopambauka hao makazi sasa wakawatuma wakubwa, maana wameshasikia, wakasema kwamba jamani, waachieni Paulo na Sila waondoke waende zao, tumeona nguvu hiyo sio ya kawaida. Biblia inaniambia kwamba Paulo akasema hatoki mtu hapa. Wametudhalilisha, wametupiga, wametudhalilisha, wametuondolea heshima, hatoki mtu hapa.
Waje wenyewe waliotufunga, waje wenyewe, maana sisi tumetembelewa na Yesu gerezani na tumefunguliwa. Yesu anasema nini aliposimama mara ya kwanza? Anasema, Roho wa Mungu juu yangu, nimetumwa kuwafungua waliofungwa wapate kufunguliwa kwao. Yesu anatumia mfano, atakaporudi atasema, nilikuwa kifungoni mkaniijia, kwa sababu yeye mwenyewe alitembelea gereza. Wakuu wa askari wakawapasha habari makazi kwamba wamekataa. Ukisoma mstari ule wa 38, wamekataa, wakaogopa sana, wakaja wakawabembeleza. Mstari wa 39, wakawabembeleza, wakaja wakawasihi waende zao. Nao wakatoka sasa pale gerezani wakaenda nyumbani kwa Lidia, na walipokwisha kuwaona ndugu wakawafariji, wakaenda zao. Hakuna mfungwa hapa. Hata leo nasema, umefungwa na nini? Una gereza la namna gani? Yawezekana unanisikiliza uko gerezani kabisa, maana kuna wafungwa wengine wamefungwa kwa kusingiziwa. Sio wote walio gerezani kwamba wamefungwa kwa halali yao kabisa. Nasema mwaka huu ni mwaka wa wewe kutoka gerezani na kushinda kesi kabisa. Gereza la kawaida Tabora tuna gereza la Uyui na gereza la Zuberi wanakowekwa wakina mama kule, gereza la wanawake na gereza la wanaume. Natangaza, kama ulifungwa kwa kusingiziwa, kama akina Paulo walivyofungwa kwa kusingiziwa, kama ulifungwa kwa ajili ya kazi njema, mwaka huu ni mwaka wako wa kutoka gerezani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima ushinde. Ukiwa mle gerezani, kama uko kwa Zuberi, uko gereza la Uyui pale, nataka nikwambie ni hakika yako, usilete fujo wala usilete kitu chochote mle gerezani. Jifunze kumwimbia Bwana na kumwomba Bwana ili Bwana atende muujiza wako. Yawezekana umefungwa na mapepo, umefungwa na nguvu za giza. Natangaza leo ya kwamba ni kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazo dakika chache, ninataka uweke mikono yako kwenye kifua ile, alafu niombe, niseme ya kwamba kwa jina la Yesu, toka katika gereza hilo, toka kwenye mateso ya mapepo, toka kwenye kifungo cha ugumba, toka kwenye utasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea na wewe kujifungua sasa. Omba Mungu, shika hilo tumbo, endelea kuungana pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, nakemea, nakemea, nakemea hilo tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo tumbo tasa likabebe mimba, hilo tumbo tasa likabebe mimba kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mgonjwa aliyesingiziwa kwamba ana ukimwi, oh, kwa jina la Yesu, wala sio ukimwi, ni pepo limemfunga kwa jina la Yesu. Sasa nabatilisha yale maneno na yageuza, na yageuza kuwa uzima kwa jina la Yesu, wala sio ukimwi. Sasa nageuza kuwa uzima, nageuza kuwa uzima kwa jina la Yesu Kristo. Nageuza ile nguvu ya ukimwi na iua wale bakteria wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka mama, funguka mama, funguka baba, funguka kijana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima kuanzia sasa. Yes, endelea kuomba. Endelea, endelea, wala usikate tamaa. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Oh, naiweka hiyo familia iliyo na kelele kila siku, wamefungwa, wamefungwa na kelele kila siku, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka kelele kwenye nyumba ile, wanahitaji kuwa na amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, natamani kufunguliwa kwa watu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kufungua mama na kufungua baba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza amani katika familia, natangaza amani katika familia, natangaza amani katika familia. Na Mungu wa mbingu na nchi awainue.
Ndio. Mama Luka, nimeona message yako kabisa. Mama Luka, Mungu wa mbingu na nchi akubariki kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Mama yangu, Mungu akubariki kabisa. Na kuandikia message hapa kwa message yako, wala usiwe na shida. Na kuandikia message sasa hivi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mungu wa mbingu na nchi akubariki kabisa. Wala usiwe na shida mama yangu. Ngoja niangalie message nyingine iko hapa. Sante, sante msikilizaji wangu. Nasema nakutakia maisha marefu baba. Endelea kuniombea mimi mwanao. Tumbo langu limefungwa kabisa. Nitaendelea kukuombea kabisa. Pia kuna message inasema nakutakia siku njema kwa upendo wa kukumbuka mpendwa wa Mungu, mimi Arois. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Mungu wa mbingu na nchi akutie nguvu. Endelea kunifuatilia katika kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe kwa mafundisho mazuri ya neno la Mungu. Hakika leo ulikuwa umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, na mimi nasema asante kwa sababu najua watu wamefungwa katika magereza na Roho Mungu alikuwa akinishuhudia. Kuna ndoa zimefungwa katika magereza, kuna biashara zimefungwa, kuna watu wamefungwa na mapepo, kuna watu wamefungwa na majina. Na mimi naomba Mungu akawafungue kabisa na jina la Bwana Yesu liweze kutawala. Elida wa Tabora, mtakuja pale. Mtakuja pale. Mungu akubariki sana. Nimeona message yako. Wala usiwe na shida. Mchungaji, mimi sipajui kanisani, nitapajuaje? Na kuambia tena, ilipo Radio Uhai ndipo kanisa letu lipo. Karibu na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekutumia pesa kwa ajili ya vocha tu. Ni ndogo sana baba hiyo pesa. Hii pesa ni kubwa sana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Afungue biashara yako kama wewe ni mfanyabiashara kupitia hii pesa ulionitumia. Afungue ndoa yako, afungue maisha yako. Sadaka hii ambayo umesema ni ya vocha ikatengeneze mahali ambapo pamebonyea. Mungu wa mbingu na nchi na awabariki wasikilizaji wangu. Ni mimi mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu, mzee wa Sauti ya Tumaini. Namba yangu 0766 920 898. Nitairudia 0766 920 898. Amina.